Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo ameongoza ujumbe mkubwa wa kisiasa katika mji wa Garbatulla na Kinna, hii ikiwa ni katika eneo bunge la Isiolo Kusini, na kufanya kampeni kwa niaba ya mgombea wa chama cha UDA Tubi Mohamed Tubi kuelekea uchaguzi mdogo ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu. Mkutano huo ulihudhuriwa na msaidizi binafsi wake Rais William Ruto Farouk Kibet, mwakilishi wa kina mama kaunti Isiolo Mumina Bonaya, katibu wa UDA Hassan Omar pamoja na viongozi na wafuasi kutoka maeneo mbalimbali. Akizungumza na wakazi katika mkutano uliovutia maelfu ya wafuasi wakiwa wamevaa rangi ya njano ya UDA, Gavana Guyo alisisitiza uungwaji mkono wake thabiti kwa Rais William Ruto, akitaja utawala jumuishi na mafanikio ya maendeleo yanayopatikana katika kaunti hii.
Harambee! UDA! Sisi ile imetuleta leo hapa ni kutafutia kijana wetu Tubi Mohamed Tubi ili aweze kuchaguliwa na watu wa Isiolo South kama their next MP. Mko tayari? Nataka kuona mikono ya Tubi, mikono ya Tubi, mikono ya Tubi. Mimi nataka kuongea jambo nne peke yake. Sisi kama watu wa Isiolo County tuko na sababu mingi sana ya kuchagua UDA. Na sababu ya kwanza, rais tulipompigia 54% hapa Isiolo County aliweza kutufanyia mambo mengi sana. Mambo ya kwanza, alipatia vijana wetu wengi kazi. Si mnawajua? Sisi ya sports ni kijana hapa Garbatulla. Wapi makofi ya president? Chairman ya NGEC, si ni msichana ya Isiolo South, Rehema Jaldessa. PS Liban, si ni kijana ya Marti, si ndio? Wapi makofi yake? Tuko na Dr. Zainab Gura, si ni msichana wenyu hapa? Na sasa amepatia mwingine Dr. Rukia Atkia kazi kama sio. President anapenda watu wa Isiolo ama hawapendi? Si ameweka baadhi kwa board? Si ameweka chairman Doyo kwa chairman ya tribunal? Si ametusaidia sana? Kutoka Kenya ipate uhuru, barabara ya Isiolo Modogashe Mandera imeanza na iko kwenda spidi sana. Ni kazi ama si kazi? Mnataka kazi ama porojo? Barabara ya Lapsset kutoka Lamu Garissa si imefika hapa katikati? Si mnaiona? Ni kazi ama si kazi? Nilisikia rafiki yangu mwingine ambaye alifutwa kazi akisema wajumbe wa Northern Kenya hawajengi mashule huku ndani, ile itakuwa National School Standards. Umesikia? Mimi nataka atuambie kutoka 2017 mpaka 2022 ni shule ngapi alijenga Madina constituency ambaye sasa inaitwa National School? Atuambie. Ile shule yote imekuwa National School ni shule ambayo ilijengwa na wazungu na serikali ya Kenya, si ni ukweli? Sasa ameona matunda imeanza kuja Northern Kenya, anasema watu wa Northern Kenya hawafai kupata hii matunda. Mnakubaliana na hiyo maneno? Tumekataa na hiyo wakora. Sisi tumesema tuko two term. Wapi two term ya Rais Ruto? Wapi two term ya Rais Ruto? Sisi kama watu wa Isiolo County tumekatana na watu ya kabila, tumekatana na watu ya porojo, tumekatana na watu ya uongo. Tunataka maendeleo peke yake. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka kuhakikishia rais pamoja na SD na wengine, Tubi Mohamed Tubi atapata 80% ya Isiolo South votes. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Makabila yote ambayo yanaishi ndani ya Isiolo South watapigia kijana Tubi Mohamed Tubi aweze kuendelesha kazi ambayo baba yake alianza, aweze kumalizia, aweze kufuatilia ile soko rais aliahidi hapa Garbatulla pale Kinna na mambo mengi mengine ambayo rais alisema atafanya. Tunakubaliana? Mtashikilia Tubi mkono, mtampigia kura, mnapenda huyu kijana Siri.com. Wapi mkono ya Tubi? Wapi mkono ya Tubi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kazi iende mbele. Huyu muungwana aendelee ama asiendelee?
Aendelee ama asiendelee? Fitina hatutaki, si ndio? Wacha yeye aseme, alafu tutakuwa tumefunga.
Haya, asante sana. Haya, DJ, asante. Haya, DJ, asante. DJ, asante, DJ, asante. DJ, asante. DJ, asante. Assalamu alaikum. Warakina yoya. Amale yoya. Leo nimefurahi sana kufika hapa Kinna kwa sababu ya Tubi Mohamed Tubi. Tunaelewana? Leo hatujakuja siasa ingine, tumekuja siasa ya Tubi Mohamed na kuhakikisha Algani Secondary School imeweza kupata pesa ya kuweza kuendelesha infrastructure yake. Si wasichana wetu wa Algani wanafanya kazi mzuri, si ndio? Si hiyo ndio the best school katika Isiolo South na Isiolo County? Tuwasaidie. Huyu kijana mnamuona hapa atakuwa kiongozi ya kwanza kuchaguliwa na makabila yote ndani ya Isiolo South. Ile siasa yetu ya mirengo, ya clanism, ya chuki imekuja kuzikwa na nani? Si ni ukweli? Leo hapa Warjita, Sakuye, Karayu, Dialmatari, Hawatu, Fulal, wote wako wapi? Ni jambo mzuri ama si jambo mzuri? Si ndio? Si ni kijana ya baraka? Tunaomba aweze kuhudumia watu wa Isiolo South na hiyo style, si ndio? Mimi ningependa kusema mambo matatu. Nyinyi mmeona serikali ya UDA yote iko wapi? Hapa. Mumeona ama hamjaona? Mumeona SD ya party? Mumeona Faruk? Hata Duale in the next few minutes atakuwa hapo Algani kusaidia mchango. Atakuwa na sisi hapo saizi. Sisi tunataka kuambia wale watu ya upinzani, sisi ni wafugaji, hii serikali ni yetu. Hii serikali ni nini? Ni yetu. Na tunajivunia hii serikali. Kutoka tupate uhuru tumetolewa kwa utumwa. Sasa kila mtu anapata ID bila kupelekwa vyeti. Bila kupelekwa nini? Vyeti. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Barabara ya Isiolo Modogashe Mandera iko kuendelea. Barabara ya Lamu Garissa Kulamawe iko kuendelea, si ndio? Na president alisema atajenga hapa soko, si ndio? Tupi atafuatilia hiyo soko ahakikishe imejengwa, si ndio? President alisema atajenga soko Garbatulla, Tubi atafuatilia ahakikishe imefanya imejengwa. President alisema Gafarsa Malkadaka tutapata mini grid ya Kenya Power, atafuatilia ahakikishe mini grid imefanya nini, imeletwa huko. Mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka chuki ama maendeleo? Mnataka ukabila ama maendeleo? Rais Ruto ni mtu ya ukabila? Ni mtu ya chuki? Ni mtu ya fitina? Si mnajua watu ya fitina? Si mnajua watu ya chuki? Mnajua watu ambao wanadharau Northern Kenya? Tunawaambia wapite hapa ndio watajua hatuwezi kubali kudharauli. Tuko pamoja watu ya Kinna? Nikisema harambee mnasema UDA, si ndio? Nikisema UDA mnasema kazi kwa kazi ni kazi, ndio? Nikisema harambee ingine Ruto tu, tuanze, si ndio? Harambee UDA, harambee Ruto wote. Nataka kuona mkono ya Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term. Sisi tuko na mambo mengi ya kushukuru rais, lakini vile amefanya kuandika vijana wetu kazi mingi hapa Isiolo County, tunamshukuru sana. Ameandika CEO ya sport Nuh Mohamed Ibrahim, si ni kijana ya Isiolo South, si ndio? Tunashukuru rais ama hatumshukuru? Ameandika Rehema Jaldesa kama NGEC chairperson, tunamshukuru ama tumshukuru? Ameandika PS Liban mtoto kutoka Mati, tunamshukuru ama tumshukuru? Ameandika Dr. Zainab Gura kama CEO ya Kenyatta University Referral Hospital, tunamshukuru ama tumshukuru? Na sasa juzi ametupatia Dr. Rukia kama CEO. Dr. Rukia Atkia, mnamjua? Mnamjua? Ametupatia baadhi kama board members, mnajua?
Ametupatia Doyo kama chairman, si mnajua? Ametupatia Dumolu kama member ya board. Watu wa Isiolo, si ni kazi mingi sana hiyo. Tushaipata kazi sambulio. Tutamrudishia Ruto na nini? Hebu nione tutam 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 tutam.
Viongozi kadha wa kisiasa kutoka kaunti za Marsabit, Tana River na Garissa pia walihudhuria hafla hii.